Kuna wakati ndoa inaweza ikafungwa, viwango vya imani vinapishana kwa kawaida. Kwa hiyo dini kwenye utekelezaji, mmoja kiwango kiko juu, wa pili kiko chini. Utulivu unakosekana kwa huyo ambaye kiko chini kumsumbua mwenzake. Tufanyeje? Kweli swali lako uliloliuliza ni kwa mazingira tulionayo, watu walipoambiwa tafuta mwenye dini, walishindwa kumtafuta mwenye dini. Walitafuta jina la mtu au kwa sababu mtu anaswali. Nilimuona ana dini anaswali. Kumbe ilikuwa kiwango cha dini kinaangaliwa kwenye maisha yake baada ya kuswali, yukoje? Hili jambo lijulikane mapema anavyoishi huyu. Ndio vitu ambavyo vitaondoa utulivu kwenye ndoa. Watakosana hapo. Manake kesi nyingi tunazopewa tukiuliza, huyu mwanamume unayemshtaki anaswali, anasema swala tano, anafunga, anafunga vizuri. Vipi? Lakini ndio yuko hivyo. Sasa hukumjua tangu mapema kama ni mkorofi hivi? Ah, sikujua. Kwa hiyo wewe ulimuona dini ni kule kuswali, lakini hukujua katika taratibu zake za maisha yukoje. Huyu akikopeshwa halipi huyu. Kwa hiyo dini haipo. Huyu anakopa mikopo ya riba, dini haipo. Anaswali lakini mkopo wa riba hauogopi. Huyu kumtongoza mtu ambaye hajaoa wala hataki kuoa, anafanya hivyo, hukumjua, na anaswali hivyo hivyo, anaswali lakini macho yako juu. Vipi? Kwa hiyo ilikuwa dini hana tangu mwanzo, hukumjua tu. Sasa ukisema viwango vya dini vinapishana, kama ni kupishana tukiubinadamu, mtu mmoja ameteleza jambo wala sio mambo makubwa, mpe nasaha kwa uzuri, kwa sababu ni kweli hatuwezi kuwa wote siku zote level zinafanana, lazima imani tunapishana. Kama kuna vitu vinavyompunguzia imani anavifanya huyu, kwa mfano hafanyi dhikri hata kidogo, hata akimaliza kuswali pengine huko msikitini pia anatoka mbio tu, ndio habari mnayomjua. Katika wewe unaamka usiku, pengine yeye hajawahi hata siku moja, maanake kumwamsha. Kama mtu ana tabia ya kufunga siku fulani fulani, yeye hafungi hata moja. Ukiwa mtu mwingine ni mtoaji sadaka, yeye masuala ya sadaka usitaje kabisa, anakutishia. Hata sadaka ukiwa unataka kuitoa nyumbani kwenu anakataa. Huyu inabidi umshike mkono kwamba vitu hivi hivi ndiyo dini. Anatakiwa kushikwa mkono tu, sio kutengwa. Akumbushwe. Kama akikumbushwa amekuwa mkakamavu mpaka anasababisha maudhi, inabidi ashtakiwe. Sasa watu wakae kikao cha kumweka sawa. Limejibika au kuna kitu bado? Mama uliuliza bado kidogo au?
Eh, ndio, labda niulizie kwa swala kwamba labda analima yeye anapata specific kabisa, analima na anapata mazao mengi na nini, anajua kwamba kuna kutoa zaka.
Umekuja kwenye specific.
Mfano akavuna, ukimgusia tu bwana, umevuna, unatakiwa kulipa zaka, anakuwa mkali kweli kweli, lima wewe basi, lima wewe utoe zaka ya kwako wewe.
Zaka.
Kwa mfano kama hivyo, yaani unamkumbusha ni vitu vya kwake, sio kwamba unataka ili iwe anakuzuia wewe kufanya, ni vyake, unamkumbusha labda jambo fulani na yeye nataka akwambia unaonaje, umetoa sadaka kama ustazi eka 2 zile imemlimia, lakini sio kwamba atoe katika kile anachokipata, ila sadaka anatoa sana kama eh.
Lakini zaka hataki. Ni kwamba huyu dini hakukulia misingi ya dini. Inabidi sasa huyu mshtaki kwa mtu mwingine amuongoze. Kwa huyo ustadhi ambaye anakuwa naye amuongoze kidogo, hajui anachokifanya. Mtu wa namna hii anatakiwa aongozwe, manake tangu mwanzo ndio taratibu zake alizokulia, na ndio wengi wamekuwa katika misingi ya namna hiyo. Mtu anaweza akafanya kitu anaona yeye anakifanya ni kizuri, kile cha wajibu anakiacha. Mimi nimechimba kisima bwana. Umechimba kisima lakini mzazi wako ana hali mbaya, umhudumii. Lipi linalotakiwa kufanya? Ni mzazi au kisima? Mzazi. Nimejenga msikiti bwana, lakini dada yako ana hali mbaya, umhudumii. Msikiti huu hauna kazi yoyote, ulikuwa unatakiwa kumhudumia dada yako, kwa sababu huyu ndio kwako kabisa, umsimamie mpaka awe na hali nzuri. Vitu vingine watu hawavijui, wanahitaji kushikwa mkono.